Basha kwa mazito tu hayo. Haya. Kofia zezi shangu kiata kutu hizi. Hivi washikaji zangu niwaulize kitu kimoja.
Nauliza.
Haya maisha gani?
Senu sasa.
Mimi kuna mchongo nimeugua akili sababu mwanaume kukaa na mashairi na mwanaume kukaa na akili nyingi na mwanaume kukaa na mipango. Wazee wa zamani wao walikuwa wanaishi kwa mipango. Kwa nini sisi tusiishi kwa mipango? Eti vibarua vibarua si nini? Mimi mambo ya vibarua msiniambie tena. Hapa kijijini watu wengi hapa wananunua magari, hawaendi kwenye vibarua. Sasa jamani, sikilizeni. Mimi nahisi zamani, wazee wa zamani walikuwa wanaweka pesa kuzimuni. Mnaonaje labda kimfano kama hizi alimasi, rupia zilizikwa kuzimuni, alizini humo. Ndio humo humo.
Dhahabu.
Humo humo ndo zimo. Tena mali hapa tunazikanyagaga.
Humu humu kabisa.
Na hapa mimi nimeikalia yawezekana hapa. Mimi nione.
Ah, chukua sasa, chukua sasa.
Haipo.
Sasa sikilizeni sasa. Licha msingi hapa nachokiona. Tungekuwa tunapanda milima hizo kama za Kiungwe, tukakangua mawe, kwa sababu tunakwangua mawe angalau tu tunaponda ponda, madhahabu yanakaa kwenye mawe. Kwanza wewe hujasikia msemo kwamba pesa ni mawe?
Sawa, ila sasa mawe jiwe tena ni jiwe. Sasa utakwanguaje jiwe na wakati huoni kitu hapo?
Alafu badilike
Utakuwaje?
Maana mimi nasikia kwamba eti ile jamaa na mawe au mawe ni mawe gani sasa?
kuwa pesa.
Hamna jingine, maana hapa sisi ngoja sisi tusote. Lakini hapo tutatembelea ndala mpaka tufe. Maana
Labda tutapata.
Yaani kama Mungu alipanga hivyo, yani tutulie tu, labda Mungu atufanyie baadaye.
Ila tufanye kazi tu.
Sasa kazi gani? Sasa Yesu zioni hazipatikani.
Eti
Huyu jamaa anasema eti tufanye kazi.
nasikia hata
Kazi gani?
waseme eti hata majini yanatoa.
Kazi ya kulima.
Ah, tena imenikumbusha kitu sasa.
Majini eti.
Kuna ndugu yangu nani Tozibi alipata kwa njia hiyo hiyo.
Ya majini.
Kuna jamaa alimfanyizia akasema kwamba bwana, yani uje kesho kila kitu. Sasa hivi ana magari mawili.
Bana mimi jini nikiliona naweza nikalioa.
Sasa
Naweza nikalioa.
hayo itakuoa mwanangu.
Sasa na wao kuna
Itakuoa.
Mimi naweza nikalioa.
kwani nafikiri kila jini ni tajiri?
Kuoa tunaweza kuoa tu.
Wapo hata maskini eti.
Kila jini sio tajiri.
Sio ni.
Mbona wao kule kuna umaskini kule?
Sio tajiri.
Kwani kuna majini maskini?
Na wao labda wanakuwepo kwa sababu ukija kuangalia kuna maskini, hata majini wanaweza kuwa maskini kama hivi hivi.
Eti sasa mimi namuoa sasa jini au maskini tajiri mimi namuoa. Mimi nishawaambia. Kama ni mbali mimi nigeuke tu. Mbali.
Sio mbali tunakaribia.
Sio
Ni hapo tu karibu hapo.
Twende tamaa. Siwezi kukata tamaa bro.
Hapa karibu tu hapo.
Mimi ndio maana watu wa zamani wenyewe walihangaika.
Usikate tamaa, usikate tamaa. Na maana anasema kwamba kila anayehangaika lazima apate kila kitu ambacho mpangiwa na Mungu.
Kwa sasa hapa tunakoelekea si makaburini kabisa. Na ule msalaba
Hapo sasa wote watu wamekatia.
Hapa kaburi hapa ni makaburini.
kwa wale wazee wa zamani.
Wale wazee wa zamani walikuwa wanazikwa humu humu. Tafuta mali.
Sasa niwaambie kitu.
Ni mwenyewe
Hapa maji.
kwanza.
Niongopee maeneo ya humu tu. Najua tu hapa tutapata.
Wewe jamaa.
Sasa hii misalaba ya nini?
Mwanzo niwaambia msikate tamaa, mali tayari tumepata.
Humu ndo kuna mazombi sasa. Wale wazee wa
Hamna,
Mazombi gani?
zamani.
Oh, twende twende.
usiokope, usiokope, twende tu.
Mbona mnaogopa nyie?
Ya.
Mali ziko humu humu.
Mwenyewe tangulieni, mimi naendea nyuma.
Vipi mbona mnatanda kama umande?
Hapa makaburini au ni mali zenyewe?
Hapo ishajengewa kweli yani.
Ni kaburi hili.
Sasa hapo mtu akichimbaji.
Ya. Humu ni gumu.
Ngumu hii ni kaburi hii.
Tuko kwenye utafutaji jamani, msiogope.
Ila sasa mali hii zipo hapa hapa.
Mali zipo hapa hapa.
Ila ya makaburi zamani, ya makaburi ya zamani.
Hapa tuangalie. Hapa.
Tena hata majina ya marehemu yashafutika.
Yaani hapa.
Makaburi ya mababu ndo haya.
Sasa kuna jamaa mmoja aliniambia kwamba makaburi ya hivi ya zamani, yani nakuta ni mali zimo humu humu.
Mali eti.
Kuna tuangalie kule, labda naweza kukuta kuna kaburi tena, labda kuna msalaba kule.
Unalipiga hivyo. Angalia.
Yaani niwaambie masuala ya wahenga.
Yaani na wewe tulia, kwani ushaliona wewe?
Kwani hapa kila mtu mpaka aone na kwake au vipi?
Kaburi.
Eh.
Huyu jamaa bwana anachekesha. Wewe jamaa.
Sasa nini?
Nenda angalie sasa hayo maana sisi
Nenda
mimi ni mwoga wa makaburi.
oya. Nenda huko uangalie.
Ongoja mimi.
Sasa unapita wapi sasa huko wewe?
Huku sina labda wenyewe nabahatisha na sikupata mali ni bahati.
Pita hapo porini humo.
Pita humu bwana, pita humu.
Ah, ni chocho ngoja niingie chochoro huko yani labda
Pita humo katikati humo.
Ukutana na mafuvu ya watu.
Hiyo jamaa kinaonekana kwa kina pesa.
Nimeliona tena limsalaba kabisa ya. Sijui ni kaburi.
Msalaba kwani msalaba si msalaba wa kawaida kama huo.
Nimesikia kabisa kama vile nimefungwa kamba mwili mzima. Nimechoka kabisa. Hadi kikosi kimenikamata.
Oh, sasa brother, mimi na pressure.
Bro, sema usiugue na mimi
Sasa bwana
Kirudi.
yani najishika tu yani hapa ni yani kwa nimeumia yani mwili mzima kabisa nasikia uchungu kabisa yani.
sasa brother, umeona nini sasa? Umeona nini?
Huyu jamaa amenishtua.
Nimeona msalaba sijui ni kaburi ile tulikuwa tunasema ati ni makaburi ya mababu yani waliofariki zamani yani.
Sasa umeona nini kwa
Sasa umeona msalaba, sio hata huo ni msalaba tulikuwa tunaona.
Jamani, mimi sijaamini kabisa.
msalaba?
Yaani nimefika pale nikasikia kama vile nimefungwa kamba mwili mzima yani kabisa pale nikaugua.
Oh, sikilizeni sasa. Cha msingi hapa tujikatae.
Tujikate.
Hapa ni kwenda nyumbani.
Sasa tutaendaje nyumbani?
Twende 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 kabisa, twende kabisa yani.
Tumekuja kutafuta hivi. Tutaendaje nyumbani wakati tumekuja kutafuta hivi?
Hapo mimi ndakusupport kwa sababu tukisema twende nyumbani na huku tumekuja kutafuta hela.
Waswahili wanasema kwamba mtaka vingi kosa la saba.
Twende twende.
Ngoja ila sasa tutafute huko.
Mimi naenda, mimi naenda bana. Mimi nimechoka.
Usichoka bahati tunakaribia kufika nyumbani.
Mimi nimechoka bwana.
Sasa wenyewe kwamba twende nyumbani. Sasa nachokaje?
Hapo unajua nini brother, nikwambie kitu kama yani tumeshapigwa changa yani. Hatufiki. Wewe masaa mangapi? Kwanza hapa tuko wapi?
Hapa tunakaribia tu. Hapa si.
Wewe
Msikate tamaa, msikate tamaa.
sio kama bado tupo kwenye makaburi.
Aha, kumbe bado aha, tupo kule kule.
Mnaonaje
Tunazidi kurudi nyuma, tunasonga mbele.
I say hata mimi nimechoka.
hapa tucha kufanya tupumzike.
Aisee.
Tupumzike.
Yaani nikwambie kitu hapa, mimi hata hamu, yani si pesa si nini.
Sasa ngoja niwaambie kitu.
Pesa ni kitu hatari.
Si bwana, kocha msingi.
Sasa ngoja niwaambie kitu.
Sasa
Tupumzike kwanza, tukae pale.
wapi?
Pumzike hapo tukinani tukiona mambo yameenda vizuri tunaenda nyumbani.
Kwenye kaburi kabisa tukae.
Kwenye kaburi hapo ndio tupumzike hapo yani.
Sasa unajuaje kama ni kaburi hapo? Yaani tunaona tu msalaba, hatujui kama ni kaburi.
Wewe ni kama majasho jasho nini ametuzidi yani tukae hapo.
Sasa tutatulia hapa barabarani na watu wakija watatuonaje?
Au gari itatugonga.
Tangulia wewe mwenyewe nikwambie.
Tangulia sasa.
Ngoja tukae hapa.
Tulia.
Sasa hapa ndo kuna kimvuli pametulia vizuri. Sasa mnakaa unaendelea tu kukaa barabarani itakuwa.
Mimi tukae kwenye msalaba.
Wewe usiogope tu.
Sasa nenda ukae pale bwana.
Yo kae bana.
Watu tumechoka hapa, choka mbaya.
Yaani nyie mshasema kwamba hii sio mahali. Sasa mnaogopaje kukaa hapa?
Penyewe hii ni mali.
Hii ni mali.
Ni mahali.
Blaza, inawezekana wewe unatuwekea fumbo wewe.
Amna yani amna, sijaona kitu, msalaba tu ndo nimeona.
Au kule kuna kitu ulikiona. Sasa hapa mimi naishiwa na nguvu sasa. Haya maisha bwana, hizi pesa hizi.
Kama jamaa alivyosema huyu jamaa, tungeenda nyumbani tukatafuta kazi nyingine tofauti na hii.
Tofauti na hii hapa, hii sio kazi.
Kwani tutaishi lini maisha ya hivi?
Yaani ni hatari bwana.
Yaani tunataka mali ya ghafla.
Tutatafuta mahali ambapo no?
Inukeni bwana.
Jamani, haraka haraka.
Ninuke kuna nini?
Wewe simama, ona chupa hii.
Inuka inuka inuka.
Jana. Habari ya jana
Ya.
Mimi ndio ilikuwa natakiwa niseme. Mimi jana nimekimbia hadi nusu kufa ni.
Hapo kaka jamaa aka inaonekana mwanzo tunafika pale. Lile chupa kaliliona, kalikataa kutuambia.
Kumbe alikuwa ameliona.
Hawa kashikaji ndo sasa kalitoka kule kanakimbizana.
Hamna tu mimi shanga shanga, yani nilifika pale nikasikia kama vile nimefungwa kamba, yani nikastuka, yani mwili mzima nikasikia kitetemeko, yani kama vile dunia inatetemeka yani.
Sasa mwanangu pale sasa. Mimi pale nilipokuwa nimeshikwa kwenye ule msalaba ule. Ah, nilikuwa na cheki maluelue vimababu vile vizombi vile vyenye vimenomeno vile. Yaani wale wahenga wale.
Kumbe ni kweli, yawezekani waona.
Ilikuwaje? Mbona tulikuwa tunakuvuta uvutiki, tulikuwa
Pale walikuwa wamenishikilia pale walikuwa wamenishikilia.
nani? Nani? Ulikuwa unamuona?
Mimi nilikuwa naona mazombi wenye vimeno tu hivi, sema we, yaani hapa nakufa kweli hapa.
Hapo huyu jamaa mwenyewe akakimbia kabisa.
Huyu jamaa ni muoga, ni muoga kupita kiasi, huyu jamaa ni
Yaani noma.
Lakini
muoga kupita
Ila
sikilize.
kiasi huyu jamaa.
Kuna moja wapo moja pale ingekufa, labda tungepata hela eti.
Sasa
Fanye kitu kimoja.
Labda kama mimi pale ningekufa, si mngepata hela? Maana nilikuwa nimeshikiwa na nipeleka huko nani mazombi. Mimi ninashuhudia hivi.
tungepata msiba sio hela bana.
Sio hela hiyo.
Mwanangu wewe mwanangu bangi tu mwanangu.
Tetemeko kama vile dunia imepinduka.
Wewe unachokiongea kipo.
Huyu jamaa bana.
Sijalo hiyo.
Ah, yaani mashalo wengi mimi na
Hadi mshahara wote ukaniishia kwa muda ule. Yaani nilisikia mwili mzima umetetemeka hadi dunia kama vile imepinduka.
sasa mimi nawahakikishaje? Nikikumbuka ya jana. Hapana. Hata hamu ya pesa naona mimi ishaniishia.
Na mimi pia ni hivyo hivyo kama vile yani sana.
Sasa inabidi sasa turudi.
Pesa zishakuwa ngumu.
Hamu ya pesa.
Kesho turudi.
Amani sasa hivi.
Salama.
Wema.
Kwa makaribu.
Kwema.
Tupo.
Asante.
Karibu.
Mbona hapa kuna kikundi, kuna nini?
Tunaongea na tunapiga stori ndugu na jamani, tunaongea mambo ya mishemishe, vitu pesa yani.
Tunapanuana kuhusu maisha. Maisha yameshakuwa mazito.
Kwa maisha yamegoma.
Yamegoma yani kila mtu anawaza kamatia banga yani.
Mmefikia hadi mmeshiwa yani.
Yani kama vile tumeishiwa kabisa yani.
Yaani hela hatuna hata vile.
Hamna hata hela. Na kuna sehemu ambapo nilienda ndugu wangu kuchanja kuni, lakini niliona kama vile hela zipo, ila nadhani tu nikiwapeleka tu mnaweza mkapata.
Hamna kabisa.
Kuna vibunda vya hela kule.
Hela nyingi sana tu mbona.
Hela kabisa, pesa kabisa.
Hela zipo.
Mabegi.
Yaani nakwambia nyinyi wenyewe mtashinda.
Ah, sio mabegi, amesema hela.
Nani aliipoteza sasa?
Ah, hela.
Sona yani
Hela kama zote
Hela
mabegi yani.
unasikia?
zipo.
Hela kitu kimoja. Wewe hela ulikuta umeanika, ulikuta hela ikoje?
Kuna sehemu ambapo walizifikia fikia yani. Wale wazee wa zamani wale.
Ah. Wale wazee wa zamani. Kwani wewe ni mzee wa kisasa?
Ehe. Mimi sio mzee wa kisasa lakini mimi najua kila kitu yani.
Lakini bwana
Ni kweli.
Umetoka wapi na umetoka? Unaweza ukatupeleka sasa hivi.
Nawapeleka tu wala haina shida.
Sio mbali.
poa twende.
Sio mbali sana.
Ah, twende sasa kama ni hela kabisa twende.
Twende kabisa, twende kabisa, twende. Sisi tunapata pesa.
Ni huko huko ulipotokea, nafikiri ni haya.
Sio mbali.
Hadi pite huko.
Unapajua wewe.
Ah.
Twende, mimi ndo nawapeleka.
Tutaendaje?
Sasa sister, hebu sogea huko mbele mbele kwanza. Mimi kuna kitu nimekifikiria.
Mfikiria nini?
Kwa sababu wewe ni mwanamke. Sasa kama wewe ni mwanamke, samahani eti wewe mwanamke, wewe ni binti. Unajua ukakamavu wa mwanaume na mwanamke ni tofauti.
Ni kweli.
Labda tu kwa kati yetu sisi tukuongoze, yani tu mmoja wetu aongoze mbele msafara au unaona?
Haya. Twende.
Sana na wewe. Sasa utaendaje mbele na wakati ya upajui? Unapajua tuoneshe.
Yeye tu mkipotea
Sasa atakuwa anatuonyesha.
Haya, twende mbele.
mtaniambia kwanza ni nani.
Kwanza wewe tangulia mbele.
Twende. Nitangulie mbele. Napitia hii hapa au hii hapa.
Umeona kilichotokea?
Ako jamaa vipi wewe?
Umeona kilichotokea? Si niwaambie.
Niko na washwa. Sana tamani hata kusinzia sasa hivi.
Tena siviache.
Miaka zote tunateseka ndugu yangu, yani ndugu zangu ni mateso haya ya miaka nenda rudi.
Mimi niwaambia tuyaache, mnazidi kufuatilia.
Wewe jamaa si unashinikiza tu tufanye. Sasa unaona ile mauzauza ile mdada yule. Sasa sikilizeni jamani mimi naona. Kuanzia sasa hivi mimi ama maswala mimi nayaacha.
Ni kweli.
Kama umaskini mimi kwangu kabisa nitavumilia. Kwa sababu bana, ona huyu mdada amekuja sasa hivi mauzauza. Mimi nageuka nyuma simuoni. Kwani yeye mlimuona?
Mimi sikumuona.
Hata mimi simuona.
Hukumuona?
Na mimi pia mimi si nilikuwa ni
Sasa wewe ndio ulikuwa nyuma wewe.
Mimi ndo nimegeuka sasa, mimi mwenyewe nimeshangaa. Mtu kaenda wapi?
Sasa
au ni uongo kabisa.
Uongo.
Umemuona? Ya, umemuona kayeyuka.
Sasa kama ni uongo, wewe ameenda kutuonyesha zile bunda za pesa.
Na zile pesa zipo wapi?
Hapana kabisa.
Haya, viatu vyangu, yani ndala zangu, kofia. Kofia nimechukua tena ya kimgambo hiyo. Nimechukua, nilipewa na nani.
na nani? Sasa tufuatilie, kuna sio tutapata labda.
Mimi bwana.
Sasa nyie mnapokata tamaa, sasa pesa tutaipataje?
Yaani mimi bana, mimi hapa hamna kwanza leo mimi yani mchongo wote tayari.
Tusipofanya. Sasa takiwa tufuatilie.
Yaani kama mtu ajikatae.
Tusikate tamaa, tuendeleze tu, labda mbele tutafanikiwa.
Yeye bana mpige mahesabu kwa watoto, mimi sina.
Kwani ni
Yaani pesa kuipata ni lazima uchoke.
Tatizo lenu nyie haviwafuatilii. Mimi maajabu tunayaona wote, lakini ona kama siku ile makaburini msalabani ilivyontokea.
sasa wewe mwenyewe ndio tumeona unatukiri unakimbia.
Mwaga jasho pate kitu bro.
Hatujaona sisi.
Mwaga jasho pate kitu.
Inabidi tufuatilie.
Bana mimi bana mimi tayari. Mimi zangu nimejikataa.
Sasa kama ni hivyo, tujikatae sasa twende nyumbani. Taangalia kufanya baadaye. Kama mimi na wewe tutafuatilia. Bro, unaonaje wewe?
Unaona mahesabu gani jamaa?
Amini, lazima nifuatie pesa. Mimi kitu pesa, napenda pesa
Inabidi
Na ile mdada.
zaidi.
tufuatilie bana.
Kwa sababu nitafuatilia muda mrefu. Nitafuatilia na mimi kwa sababu siwezi kutoka sasa hivi.
Yaani mimi nakwambia yule mdada ni tukikutana naye nitamunyosha, nitamubaka ni mimi.
Utamnyosha.
Kwa mimi nitafanya kitu mtaona.
Anavyoonekana huyo yule dada yule. Yule ni jini yule. Jini yule.
Ni jini na mimi nitakuwa jini.
Sasa
Huyo nani? Oh, ona kuogopa.
hivi na wewe vipi? Si unaona unakimbia unafikiri
Eti jamaa
Nakaa tayari.
kama baka nini?
atamnyosha huyo.
Mimi nakaa level, nilikuwa nimekata kuona kujipanga yani.
Poa, cha msingi usipoteze time, tuondoke.
Yote ila sasa haya
Twende. Mara hapa.
Kukamatia mbanga yani kule, yani ukatudanganya kabisa, tukatoka baruti tukasambaratika kama ulezi.
Ulikuwa unataka nini?
Mimi shida yangu tu njoo kwanza hapa chemba nikwambie kuna moja mbili tatu.
Wewe ni nani?
Nisamehe.
Mbona mna
Huyu si ndio yule dada wa jana yule.
Huyu hapa.
Tutanga kwa anaenda kutuonyesha mali.
Huyu ndio mwenyewe kabisa.
Ni wewe kabisa wewe.
Ilikuwa ni yeye.
Mimi jana niliwatafuta, kwani nyinyi mlikuwa mmeenda wapi?
Sasa
Waliotafuta wapi?
Niliwatafuta mara mbona niliwapeleka?
ulitutafuta wapi? Unazingua wewe.
Wewe
Unajua ulichotufanyia jana wewe?
jana unajua jana tulichoka kwa sababu yako, ulitukimbiza.
Nina makosa gani labda?
Yaani wewe ulituambia kwamba unaenda kutuonyesha sehemu yenye mawe, alafu ukakosa ukapotea. Sijui ulienda wapi? Wewe unazingua wewe.
Mbona mimi nilikuwepo?
Unajua ulichotufanyia jana wewe? Eh?
Yuko wapi? Yuko wapi? Umeenda wapi? Huyo hapo, huyo hapo.
Uliona kile mshikia. Uliona yule dada yule?
Sasa nimemuona kweli.
Alafu ya Mungu.
Twende sasa. Twende. Umekuwaje? Umekuwaje? Twende.
Mukula.
Twende sasa. Sio mimi, sio mimi, sio mimi. Sio mimi, nisamehe. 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 Nisamehe.
Hii njia hii. Hili chupa mbona la maajabu hili? Ni almasi au ni dhahabu? Pesa yani mapesa hayo. Kweli walinichotea maji kweli? Ah, see jirani kumbe na roho nzuri hapa. Ah, see haya maisha ya ubaki sijui yataisha lini. Ila haina shida, ngoja nikayapange maisha. Hili chupa hili siwezi nikaliacha ndani maana hapa vibaka kibao sana. Ngoja niliweke hapa. Ila sasa nimekuja sijajipanga. Ndani hamna kitu ya. Sasa nitafanyaje hapa? Ila nina rafiki yangu macho mane. Na sasa atanisave hata 200 ninunue hata tomato nini. Ila niweke hili mkoti hili. Hii chupa yenyewe na nimesahau kufunga. Yaani maisha magumu sana. Hata ndara mwanangu. Hii ndara hii ndugu yangu sasa mimi sijui nitafanyaje yani. Ila haina shida, ipo siku. Ngoja tembee kilo safi ili kama naweza nikapita. Sio umaskini ni hatari, si ndara zimeniishia, nimebadilisha nyingine, ila sasa nimechanganyikiwa bwana. Ya nini niende na chupa hili hapa? Hivi nikiliweka humu kweli kuna mtu anayeweza kulifikia kweli? Siamini. Yaani hapa mtu akilichukua na chizi. Maana hii ni mali bwana, hii ni mali. Shida mtu wangu, nitakuja ese. Nitakuja mwanangu, sio unajua tena majukumu brother, majukumu ese ndio maana Majukumu ndio yanasababisha brother, wala
Kaka, mbona unapita bila kusalimia?
alikuwa niko busy na simu. Mambo vipi?
Uko bize kiaje?
Unasemaje kwanza?
Mimi nimetokea tu kukupenda.
Nipende mwanaume mimi? Wapi na wapi?
Nimekupenda tu, yani sura yako inanivutia sana.
Wewe? Kama zali yani.
Mhm.
Bwana nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye. Hapa kuna issue fulani nilikuwa nataka kuifanya mwanangu. Haina shida mtu wangu. Unasemaje nawe?
Nimekupenda.
Umenipenda?
Mm.
Kwanza wewe ni nani? Unajua wewe ni kama mgeni hapa. Sijui mwenzangu unatoka wapi yani.
Mimi mwanzo bwana, mimi ni mwenyeji wa humu na nimezaliwa humu. Labda tu wewe, lakini naona hakuna kinachobadilika.
Ila kuna jambo moja umeniambia kwamba unanipenda.
Nimekupenda kweli.
Najua nimeshtuka sana.
Kiaje?
Unanipenda kweli wewe?
Kutoka moyoni.
Sasa utampendaje mtu ambaye humfahamu?
Si kwamba tu mpende mtu ambaye unamfahamu. Yaani mtu kama ana sura kuvutia ni ratiba mpende.
Sawa, lakini sasa nikwambie nina mwingine aisee. Nina mwingine kabisa.
Kwa kama una mwingine mimi sina nafasi tena.
Jambo ngoja nifikirie hivi. Umesema kwamba wewe ni mwenyeji wa humu? Sawa sister, mimi nimekuelewa, lakini sasa nikwambie kitu.
Mhm.
Kwangu ndio nafasi iko wazi, cha msingi basi ngoja nikafikiria, nitakupa majibu. Una simu?
Mimi sina simu.
Hauna simu eh? Basi haina noma, tutamiti hata siku nyingine tutaonana tu, nitakwambia. Maana si unajua hata leo mida ya jioni tunaweza tukaonana tu, wewe wala usiwaze yani.
Siku gani hiyo? Maana siku ni nyingi.
Haina shida.
Waangalie usinizushe.
Yaani wewe kuwa na amani yani, ipo siku yani tukionana tu fresh nitakupa majibu kabisa.
Wala haina shida.
Poa, haina noma.
Haya. Poa kaka, vipi?
Shwari, mambo nini?
Safi tu.
Hamna noma.
Haina shida.
Unasemaje?
Yale majibu yangu.
Ah, unajua nini bana, majukumu yani, unajua nilikuwa nimeshasahau. Majibu yako, majibu gani labda?
Majukumu gani? Yale ya
Okay, nimekumbuka hizo. Sasa mbona unakuwa na haraka lakini?
Basi ni kawaida.
Au sio? Yaani unajua mimi sijajipanga yani. Sijajipanga yani ndani sina kitu wala nini. Sasa najifikia hata nikikuoa ndugu yangu sijui tutakuwa tunakula nini.
Tutavumiliana tu. Maana maisha ndio hivyo hivyo.
Au sio? Basi haina shida, nimekubali. Cha msingi tu kama namna gani vipi? Nitakwambia, nitakwambia. Yaani nimekukubalia, kuwa na amani, nimekubali yani.
Uniambia lini? Uniambia lini?
Haina shida, we vuta subira, nitakwambia. Hata kesho au kesho kutwa naweza nikakupa majibu tu. Wewe wala usiwaze.
Usinizuge.
Haina shida, mimi siwezi nikakuzuga bana. Haina noma hizo.
Haya.
Haya bwana.
Sema tukutanie hapa, mbona haji sasa?
Ndio nashangaa hata mimi yani, kumbe labda alitudanganya.
Alafu muda umeenda, mimi nataka nirudi nyumbani, au tumsubirie, tuvute subira.
Hata mimi kuna wakati nakafanya nyumbani, sasa naona hii saa 4
Muda umeenda, alafu nasikia njaa.
nakuja kule.
Ah, amekuja. Afadhali. Watu msubirie tuongee naye. Maana alisema jana, alisema tukutanie hapa.
Maisha yalishakuwa magumu. Maisha yalishakuwa mzee baba.
Mambo vipi?
Niambie chari.
Kwema ndugu yangu, tupo hapa.
Mambo ni aje lakini?
Yananyoka kabisa. Yapo vibaya tu kidizani kama hii.
Kivipi bwana? Unaona?
Maisha yameshakuwa mazito ndugu yangu.
Tupange basi, maana jana ulituambia tukutanie hapa, sijui shida nini?
Aha. Unajua mimi kwenye hicho kipindi cha nyuma, yani siku za nyuma maana yake.
Kuna kipindi.
Siku za nyuma huko.
Mbona hii ni time rafiki yangu?
Tai. Za Kikorea hizi sio za Kichina lakini.
Tuambie basi, maana watu wengine tunawahi, mwenyewe nimeacha maharage nimetenga nyumbani.
Sawa. Ilikuwa ni juzi kati, kweli jana ndo tumeongea eti.
Jana asubuhi umenikuta pale kwenye nanili pale.
Jana. Sawa. Juzi sisi bana, kwanza kama mimi unanijua mimi ni mwanaharakati kwenye masuala ya pesa nini.
Da, nakufahamu.
Hivi huyu ndugu yangu anaitwa nani, Richard, unamfahamu?
Richard bwana mimi namfahamu.
Bana yule Richard zilikuwa ni wiki hizo zimepita, hizo wiki mbili tatu za huko nyuma.
Sasa huko nyuma.
Tulikuwa tumekaa kwa pamoja na kutafuta maisha. Ndugu yangu, unajua makaburi ya wazee wa zamani wahenga, makaburi ya nani huku si Nyabiuna huku.
Mimi kule sijawahi kufika bwana.
Kule si tumefika mzee.
Mimi sijawahi kufika kule.
Kule si tumefika. Sasa kule Nyabiuna kwa tunatafuta walitudanganya kwa eti wazee wa zamani waliweka pesa kwenye ile makaburi kwamba mtu akifa kwa anazika naye na mali zake.
Maeneo gani? Maeneo
Si tukawa tumefika pale.
Na Richard huyo.
Na Richard na jamaa moja anaitwa Jafet yule. Ndugu yangu, tulichokipata kule tulikutana na mchoro wa hatari.
Ndio.
Sasa ile kusambaratika, kila mtu anakimbia kivyake. Bana, mimi nilibahatika kuokolewa nikaja nyumbani. Ila washikaji wiki hizi siwaoni nyumbani.
Hajaonekana.
Hawajaonekana.
Kwa tatizo itakuwa ni nini kwani?
Mimi sielewi sababu tulipofika kule makaburini kule, kila mtu tulipotokiwa na majanga fulani hivi, kuna libinti fulani ilikuja oh bana, si nimehangaika si nini, ikawa imetupeleka mazingira. Mimi nilikuwa nipo nyuma, kugeuka tu hivi nyuma, simuoni mtu kashayuka. Kilichotokea siku hiyo ilikuwa ni mbilinde mbilinde.
Kwa hiyo mdada ni binadamu wa kawaida au ni jini?
Sasa wewe sikia, sisi tunajadili maisha, katokea. Kadai bana, pesa mnazotafuta zipo maeneo.
Ai. Kwa ametokea katikati au wakati anakuja mlimuona?
Alikuja tu yani kilo safi kibinadamu, lakini mwisho wa siku mimi niko nyuma, nageuka hivi mtu simuoni. Tukawa tumekimbia. Sasa
Inaonekana walikufa.
hapo ndo sijui sasa kwani
We, la msingi ni la sekondari, twende tukawatafute kwa sababu wale ni kama mimi alikuwa rafiki yangu, kama Richard yule, mimi alikuwa rafiki yangu damu damu.
Jamaa yangu
yani hilo ndio wazo lenyewe kabisa.
yule, hata mimi namfahamu baba yake.
Mimi nimecheza naye mgambo yule Richard, twende tukamtafute.
Yaani mimi Richard nikikumbuka kwenye masuala kama ya hivi.
Ya kuhekenya hayo.
Yaani mtu alikuwa anakatika nyuma kama vile yani ananyonga kabisa
Wangu alikuwa kama mwanamke. Pepo hata. Mwenyewe haya maswala naweza, ila sasa hivi nimezeeka siwezi.
Sasa
Oya, twende tusipoteze muda
tumeweka.
Twende tukawatafute,
jamaa yangu.
Kwa hiyo tunaweza tukaendelea.
tusipoteze muda. Tunaweza tukaenda.
Twende.
Ni sawa.
Twende. Nimechoka, ngoja kwanza nipumzike. Unajua? Nimekimbia sana mpaka nimechoka.
Jamaa yangu, hata mimi nimechoka bwana, yani safari imekuwa ni ndefu.
Mbona tufiki? Hao ndo wameolewa moja kwa moja kwa yule huyu unayemsema alitokea kama mwanamke.
Jamaa yangu, mimi nimechoka haki ya Mungu.
Wameolewa eti?
Watakuwa wameolewa kwa sababu kama ilitokea ni demu mkali mwenyewe siwezi nikaacha kuolewa kwake. Alafu ni demu mkali maisha yetu tunayoishi najua.
Na miguu inawaka moto kabisa.
Wewe unaonaje?
Wewe wasingemuoa walimuona wapi? Mtu mwenyewe acha.
Au tuendelee kwenda?
Mimi na hofu waliuawa tu.
Kwa hiyo ngoja twende tu kwa sababu tujikaze, kwa sababu tunakaribia kufika.
Bana twende tujikaze kaze.
Yaani kwa kweli mimi
Ngoja twende.
Tupite hata ndio.
nimechoka.
Asendala mpaka tumekuwa tunapita wapi?
Tupite huku. Huku. Huku.
Wapi?
Huku. Tupite huku wewe.
Huku. Huku.
Ili tupite angalau tupite. Ah. Sio huku huku.
Oya jamaa yangu, oya una
Una wapi? Ilikuwa ni mazingira ya humu humu.
humu kabisa, yani mbona hatuwaoni?
Humu humu kabisa. Hao walidumkia kwenye hili shimo.
Angalia.
Nakwambia mimi nimechoka yani.
Nice.
Wewe angalia usidumbukie kwenye shimo wewe.
Wewe.
Wewe unaona hili ni shimo.
Kweli simo, mimi kwa sijaona.
Tatizo lako tu uone. Yaani unaniambia hata tai yangu hapa.
We ni na ndala hapa.
Kwa kweli.
Kwa atakuwa dumbukia mwao.
Awamu.
Oya twende.
Pembe!
We tembe, eti tembe. Pembe!
Jafet we!
Anaitwa Jafet.
Jafet mapembe si nini?
Sio pembe, sio pembe.
Hao ni pembe.
Ni tende, eti tende.
Pembe.
Pendo. Pendo!
Pembe!
We tenge, eti tenge. Pembe!
Sio pembe, ni Jafe.
Bana, hao watu mimi niliacha humu kabisa jana.
Sasa uliachaje na wewe?
Wewe tulipoona nini? Umesikia wewe?
Wewe utakuwa ndo sababu ya haya mambo yote.
Sikia sasa. Mimi yule mdada.
Sasa unakimbia nini sasa?
Huyo mbona anakimbia?
Dada vipi? Sisi tunatafuta majamaa fulani Pembe na Jackson.
Kwani wao walienda wapi?
Walikuja na jamaa yule aliyekimbia, si ameona nini, si amekuona nataka kukimbia, si sababu nini sasa?
Walipotelea wapi?
Wao walipotelea, si amesema huko msituni, kwa ndo tumekuja ametota huko eti ndio walipotelea huko.
Ametuleta msituni huyu hapa kwamba
Mimi sijawaona.
Hujaona?
Eh.
Sasa mbona amekuona akakimbia, sababu nini sasa?
Na huyo jamaa mbona amekimbia?
Sijui.
Mimi utajifungua tu.
Mwanzo nimechoka sasa hivi.
Alafu nilikuwa nataka kitoto cha kiume chenye sura kama yangu au.
Akitoka mtoto wa kike napo.
Ah, vizuri tata, wewe ndio maana mimi nakupenda hivyo. Baby, baby wewe mzuri.
Ndio maana nakupendaga mimi.
Ah, ni hivyo ndio maana mimi hata nikisafiri nakaa na kota wewe kwamba
Mimi nakuwazaga hata kama sikuoni.
yaani mimi naomba Mungu nini ujifungue salama, tutakupeleka leba muda wote.
Tutakuwa umeshaenda kweli mjini wewe.
Mjini na mpango tuende kesho kutwa ile, lakini kageuka.
Ila tutaenda wote baby. Mimi siwezi kubaki ku.
Ah, wewe. Wewe sikia. Wewe sikia, usizingue. Yaani umpelekee mzigo.
Maisha magumu.
Hebu mwanangu sikia. Siku ile mimi nawacha pale nakimbizana. Vipi kili? Mara ile mdada mimi namjua vizuri mwanangu.
Ni ya kusema hata na kwani salipotea pale pale.
Ah, mwanangu
Aliyeyuka hapo watu kaanza kupoteana, nilikimbia.
lile lesa ndo lilitokea siku ile mwanangu.
Hey. Kumbe jini mwanangu.
Ah, tena inawezekana kina Richard mwangu ashadedishwa yani.
Jana kufa yani.
Hivi ile mshikaji naye vipi mwanangu? Yaani labda unaweza kanisimulia ishi wapi?
Ah. We mimi kila mtu alikimbia kivyake, mimi nilipita hivi, jamaa akapita hivi, tukakimbia.
Ya mwanangu ni shida.
Ni vipi?
Safi mambo.
Baby ulimfanya nini? Alafu simu umefunga. Unajua hiki kichanga chako kinakula nini?
Sasa mimi nimefanya nini?
Unajua hiki kichanga chako kinakula nini?
Sasa mimi nimefanya nini? Kwanza hujasalimia.
Umefanya nini? Niwasalimie ili iweje?
Poa.
Nasikia bwana.
Kwa
Yaani kama una roho mbaya.
Maana kitu hivi.
mimba yako hii mwanangu.
Yaani disco imechezewa kituo cha jeshi mwanangu.
Sio mimba yake unauliza nani makofi polisi au?
Ah, sorry, shemeji, sorry mwanangu.
Umesikia mwanangu?
Kwanza ya kuhusu wewe.
Sorry.
Hapa disco imechezewa disco.
Inatoka kwanza ulipe nani hela matumizi samani.
Sikia sasa.
Kaka tusianze kuchenjiana sasa hivi.
Ah, sikilizeni basi.
Sasa matumizi juzi nilikupa 40 bwana.
Ah, sikilizeni basi.
Wewe mwenyewe sasa hivi simu umenizimia sijui kwa nini.
Oh.
Simu betri imeungua.
Sikilizeni basi. Oh, sikilizeni niwaambie.
Imeungua wapi? Na hiyo hapo.
Man, brother nisaidie
Hapa ni kwenye madhara wa watu na watu
Kaka
brother.
wanaona, umeona?
samani sogea huko.
Brother ni juzi nimekupa 40.
Nisikie nini? Nisikie nini? Nisikie nini? Na wewe unataka kufanya nini?
Sasa
Ah, shem, nacheza shem.
Unataka kufanya nini? Hivi wewe unanijuaga unanisikia?
Shem nacheza, shem nacheza, shem
Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini?
wewe sasa tutulie.
nacheza, shem.
Hivi wewe.
Nacheza shem.
Hapa mtoto unajua ukiwa maliwana sio kwamba ukikunja.
Amefanyaje? Mtoto ungekuwa unamjua uchungu, ungekuwa unamjulia uchungu, ungempa nani huduma.
Dada.
Maliwana sio kwamba ukikunja kunja.
Huyu kaka anazingua.
Dada.
Nani lazima nani mzingue huyu?
Huyu ndo aliyekupa mimba huyu hapa.
Ndo huyu.
Wewe brother.
Ah, jamaa wangu.
Wewe brother. Unamchukua dada yangu umchukue.
Anazingua.
Mimi unamuoa.
Lini sasa tuaidiane hapa hapo muoe.
Ah!
Na kama nataka nikupige
Brother, usinionee. Umesikia brother? Yaani wewe si wewe nani yake kwanza sele.
wewe jamaa. Sikia, huyu dada yangu umemwachisha shule. Umeona hapa nitakupeleka polisi. Umeona?
Umesikia brother, polisi ama mimi naogopa miaka 60.
Kwa hiyo tuaidiane utamuoa lini sasa?
Nitamuoa. Samahani, unajua?
Oh, sio tatizo kama nikumpeleka tumpeleke.
Kaka mzingue. Kaka mzingue. Huyu kaka anazingua, mzingue.
Sasa mimi mnisamehe tu.
Wewe mambo yako sasa.
Mnisamehe.
Mzingue.
Mwache basi, mwache.
Kaka mzingue.
Mnisamehe tu.
Kaka mzingue.
Mnisamehe.
Au leta hiyo simu tukauze.
Sasa simu.
Leta hiyo simu tukauze ili tupate matumizi.
Sikia, kaka kwanza. Kaeni kwanza.
Brother, mimi hapa nina 1000.
Haya. Inavyoonekana wewe na huyu jamaa mnapiga jamaa moja.
Unataka ile tofali nimfanyie nani kakangu?
Nina 1000 tu brother zangu.
Ah, kumbe tofali.
Eh?
Wewe
Kwani nini?
Haya.
bofu mimi na 1000.
Unataka ufanyeje?
Tuaidiane.
Kumbe tofali.
Unataka ufanyeje? Hivi unanijua wewe
Nini?
Namuoa.
unanisikia?
Nini? Itofali ya nini?
Nataka nimpige huyu.
Wewe dadangu shika fimbo wewe. Shika fimbo.
Bana kaa
Nyanyuka
Hivi wewe
bwana.
kwanza, nyanyuka, nyanyuka.
tulia basi.
Kaa.
Nyanyuka.
Nyanyuke.
Rafiki yako anazingua.
Piga.
Ah, wewe unataka ufanyeje?
Nataka nimpige huyu.
Tuache bwana.
Nyanyuka sasa.
Kwanza kaka mwachie huyu, kaka mwachie huyu.
Yaani baby kabisa naibishwa
Huyu
Shusha sasa, shusha.
hivi baby.
alikuwa ananidanganya kwa vichipsi huyu.
Sikia, huyu
Wewe mtaji ukamaliza mwenyewe mtaji.
Mtaji kuna demu mwingine kampata.
sasa ni hivi. Umesikia? Umesikia kwanza?
Nakusikia. Nakusikia.
Ili niamini kama umeweka ahadi.
Wewe inakuhusu mpaka
Tulia,
Umesikia?
unisikie fimbo.
tuweke chini fimbo sasa, tuweke chini.
Kama umeweka ahadi, leta simu na
Mimi na kasimu tu aka ka kitochi haka.
shika.
Isiwe kesi, mpe simu tujiendee. Kwani kumwa shida gani?
Shika
Mimi nitamuoa hata mwaka kesho lakini.
Hata mwaka kesho au mwaka jana.
Au nimkabidhi hata nyumba, funguo ya nyumba.
zote.
Ngui.
Blaza, tulipe deni.
Napata hatimiliki sasa.
Amia yangu hii.
Umeleta na nyumba.
Au labda hii nyumba sababu mle hamna. Hii siwezi kakabidhi.
Oe jamaa, huyu nitamtafuta kwako. Umesikia?
Kwangu.
Kwako huyu jamaa.
Mimi sina kwangu, nakaa
Maana yeye
Sasa mimi nasurubishwa hivi jamaa.
kwake.
amenipa hasara mimi huyu dada yangu.
Mimi
Japo umesikia?
Kakaangu ananihudumia kama mjamzito kama
blaza, mimi msanii lakini
Umesikia?
alimpa yeye.
mimi msanii.
Yesu tulie,
Ah ah, eti nitulie.
kwani ulikubali hivi nini?
Dada.